Brings you to be controlled by the Spirit. Yaani mwili wako ufanye kitu mpaka Roho Mtakatifu akuwe ni ana control. Sasa unakuta kwamba si wewe tena. Unaenda mpaka unasikia kwamba si mimi tena. Koko hakoto pakataka ya likata pakata kere pakato kotoko pakantadara. Baba ninapenya, Baba sitabakiwa kawaida, Baba ninavuka, ninafikia hatima yangu, ninaingia kwa hatua yangu. Unaenda mpaka unakuta, yani unakuta una act, una shake, unafanya nini, unakuta yani ni kama wewe yani uko wa kawaida. Na unajua kwamba hata kama shetani anataka kushika, atakushika wapi na wewe mwenyewe uko kila mahali. Anashindwa sasa, hapa nitaingia nikae wapi? Wewe hata wakubebe. Wewe unasikia aje gari kubebe kutikisa tikisa ovyo ovyo. Unasema ah! Si nini dereva unafanya nini? Si utapiga kelele. Hasa hivyo ndio naka shetani atapiga kelele. Hasa kwamba gari ni kama si yangu kwa sababu ina shake sana. Ina shake. Unasikia kakatanda. Unaenda mpaka ni kama unaelewa, ni kama unataka kuanguka, shetani anajua kwamba huyu ataniangusha. Anaamua kutoka, anaachana na wewe. Because now unakuwa untouchable. Ukisema mtu anakuwa untouchable ni kwa sababu kwamba yani ame act, ame make the action in the body, the body is acting. Sema amen. Kuna kuwa na shake up. Hallelujah. Acts 4 verse number 31, tusome. Acts 4 verse number 31. Acts 4 verse number 31 inasema nini? Aha. Oh, thank you Jesus.
Matendo ya Mitume 4:31.
Inasema nini?
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walipokwisha kumuomba Mungu.
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa.
Soma anza tena moja.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika palitikiswa.
Unajua unasoma ni kama unasoma kitu yenye si kitu moja. Soma tena.
Matendo ya Mitume 4:31.
Ehe.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika palitikiswa.
We, mimi unasema nini? Rudia tena mpaka useme venye tunataka useme. Kwa sababu kuna mahali unaweka full stop, unaweka koma na hakuna.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa.
Anasema kwamba sikiza, ati hata walipomaliza, unasikia walipofanya nini? Walipofanya nini?
Maliza kumwomba Mungu.
Walipomaliza kumwomba Mungu, ati mahali pale walipokuwa
Walipokusanyika palitikiswa.
palifanya nini? Pali mara pakatikisika.
Tikiswa.
Unajua unasema vitu tatu. Mara pakatikisika, mara palitikiswa. Ni kutikiswa ama pakatikisika?
Pakatikiswa.
Pakatikiswa. Okay. Yaani pakatikiswa, yaani ikakuwa shaken. Ikatikiswa, ehe.
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Wote wakajaa Roho Mtakatifu,
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Kwa ujasiri.
Sema amen. Okay. Nataka usikize. Maandiko yamesema kwamba walipokwisha kumaliza kufanya nini? Walipokwisha kumaliza kufanya nini? Kai, tuko tu pamoja kweli, mimi najifundisha. Walipomaliza tu hivi kumuomba Mungu mahali pale. Yaani walipomaliza kumuomba Mungu mahali pale. Baada ya kuomba, maandiko yanasema kwamba ati palitikisika. Wewe ukisikia mahali palitikisika unafikiria ni nini? Hao watu walikuwa wametulia. Kumaanisha walikuwa wanasheka. Soma ndio uone hiyo vitu naongea mara mbili. Soma tena hapo that one.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika palitikiswa.
Anasema ati walipomaliza kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika palitikiswa. Alafu
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
sasa palipotikiswa wote wakajaa nini?
Roho Mtakatifu.
Ehe.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unasikia ujasiri? Boldly. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa yani bila uoga. Ukisikia mtu ambaye haongei na uoga ni mtu ambaye amekubali kupanda. Ako yani ni kama kisirani kisirani hivi. Wakaongea bila uoga, maana Roho ameshakuja. Let me tell you one thing. Nataka uelewe hivi. Roho wa Mungu hukufanya unakaa kama mwenda wazimu saa zingine. Na lazima ulearn when the Spirit of God is near you, Utakuwa ni kama mwenda wazimu. Kwa saa zingine Roho Mtakatifu hata akikuja huwa hakupeleki na upole. Anakupeleka na mtaratara ile yeye anataka. Sema amen. Maana kusika mpatikisika wakajazwa. Kumbuka wakati Danieli alishukiwa na ule malaika, maandiko yanasema kwamba alitetemeka, akasheka, akasheka, akaanguka. Alipoanguka usingizi kambeba akaenda. Kwa sababu alishtuka. Nao ni kama alikufa kidogo, hata si usingizi. Hiyo ni kufaint. Unaona kufaint? Hiyo siwezi ita usingizi, ni kufaint. Kwa sababu alisikia, wewe unaona kitu kimesimama kinaongea sauti kama halaiki ya watu. Masauti mingi zinaongea na shida, na ni malaika tu ametuma amekuja anaongea na yeye, lakini anaongea kama masauti za mingi za watu. Alafu nasikia tu vile inatoa sauti hivi. Jamaa alitetemeka akashtuka, mimi nashuku kuna vitu vingine hawezi katika, pengine alijikojolea. Akateremka, akaanguka, akafaint. Alipofaint ndio sasa akiwa amebebwa hivyo ameenda, ati ni maandiko yanasema kwamba sasa malaika akaongea naye vizuri kwa hiyo maono. So ndiye alipoamuka hapo, we hata ulimi wake ulikuwa mzito, maana kusema kwamba alishindwa kutamka maneno. Alishindwa. Kwa sababu when you meet the presence, you become like it. Sema amen. When you meet the presence, you become like it. When you meet fire, you become like fire. So kile utatoa utakuwa tu kinakaa kuwaka. Hey, sema amen. Number 3, sweat for it. Sweat for it. Toa jasho. Kwa hiyo anga ya maombi yako. Sweat. Sweat for it. Toa jasho. Sweat. Unaomba una sweat. Hallelujah. Unajua kuomba na kusweat wewe ni kusema nini? Hebu nikuulize swali, acha nikuulize swali. Mimi ndio huyu hapa nimekaa. Niko tu, Baba ninakushukuru. Wewe ni mkuu katika maisha yangu. Nitasweat? Haya, tusome kitabu cha Luke. Angalia Luke 22 verse number 44. 22 verse number 44. Inasema nini?
Luke
We, haifanyi.
1 2. Luke 22:44.
Wa. Hiyo inaongeaje? Luke 22:44.
Luke 22:44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akizidi sana kuomba,
Unasikia? Ati naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akizidi sana kuomba.
heri yake ikiwa kama matone ya damu yakidondoka chini nchini.
Hey, soma tena, katakata hivyo, soma tena. Sijashika hapo.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye alivyokuwa katika dhiki
akizidi sana kuomba,
akizidi sana kuomba,
hari yake ikawa kama matone ya damu
hari yake ikawa kama matone ya damu
yakidondoka nchini.
yakitondoka nchini. Nataka usikie Kiingereza inasema namna hii. And being in anguish, he prayed more earnestly. Wazee kusema kwamba he prayed more, aliomba continuously. And his sweat, hii imesema vizuri, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Was like drop of blood falling in the ground. Sema amen.
Amen.
Ukisikia ameomba kama jasho, mtu ameomba aje? Sema amen.
Amen.
Ni mtu ameomba na ameomba akiwa kuna kitu, jasho haitoka bure. Lazima wakati ulikuwa inafanyika pale. Maana aliomba na akaendelea na hakusita. Akajua kwamba lazima nipate hii haki. Huyu ni Yesu Kristo tunaongelea. Maana sema aliomba jasho yake ikatoka kama damu ikianguka kwa ground. Ikianguka nchini. Kisema nchini hapo kwa ground, ilikuwa inagonga ground. Mpaka wanaona wanasema kwamba we hii inatoka inakaa kama damu kabisa. Sema amen.
Amen.
Nataka uelewe hapo vizuri tena 44 ambaye imesema kwamba and being in anguish he prayed more earnestly and his sweat was like drops of, so was it blood?
Naye kwa vile Alivyokuwa katika dhiki, akizidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu.
Ikawa kama So ilikuwa damu.
Matone ya damu. Hapana.
Ilikuwa damu. No, watu wanahubiri wanasema kwamba Yesu akatoneka nini? Ilikuwa damu. Imesema jasho yake ilitoka kama nini? Matone ya damu. So ilikuwa inaanguka hivi, unavyo matone ya damu inaangukanga, yatoka kama matone ya damu. Haikuwa damu. Sasa usiwahi kuhubiriwa injili na kaa hivyo na unaambiwa kwamba ati yeye akatoa jasho ya damu. Wewe amesema ni kuelewa lugha. Sema amen. Imesema kwamba he prayed more earnestly and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Sema amen. Ilikuwa nzito. You know how blood it is. Ilikuwa nzito. So jasho yake ilikuwa nzito kama matone ya damu. Ilikuwa inakuwa kama matone ya damu. Sema amen. So ukisikia mtu ametoa jasho, huyo mtu hakuwa anafanya mchezo na anga. Alikuwa anang'ang'ana kuitana. Alikuwa anapiga anga. Kuna wakati nilikuwa naangalia wa Chinese wakiomba. Those people, ukienda kuna wale huko unakutaga hii. Unaweza cheka ile vitu wanaongea lakini ako sasa wamesema nini? Lakini amewaka mpaka ako tu hivi. Jasho inamwagika. Bwana asifiwe. Unaona watu kufikiria watu wanafanya kama mwenda wazimu. Let me tell you, sikupenda kwa hata mjuangi hiyo ilitoka wapi. Everything mnafanyaga mkiwa mmejazwa Roho Mtakatifu. Wewe nikikuuliza inawanga imetoka wapi? Kuna mwingine mpaka anasikia manguo atupe. Sikupenda kwake, si pepo. Maandiko imesema alipofika mbele ya Samueli hivi, alilazimika kuabudu akiwa uchi. Sauli. Haleluya. Daudi amefika hapo ameanguka. Huyu Sauli akafika akararua nguo zake akaanguka akaabudu akiwa uchi. Alazimika kuabudu akiwa uchi. Bwana asifiwe. Alazimika kuabudu akiwa uchi. Sema amen. So let me tell you something. Wakati umewaka act. Wakati unasema kwamba unataka kupenya kwa anga, act. Act, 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 act. Mimi hata nilikuwa kwa nyumba yangu utashangaa. Mimi huomba hiyo masaa ya saa 9 saa 10. Kuna wakati mimi naamka unakuta nikiwa nimelipuka ninaomba. Leo nimeomba sana, leo nimelala masaa ya saa ngapi? Leo nimeomba sana mpaka karibu, lakini siku niliomba mapema. Niliomba mapema kidogo, so nikalala masaa ya kitu saa 8. Hapo ndio niliomba nikafikisha. Nikasikia nimelipuka kwa anga. Nilijikutaka penye nilikuwa nimekaa si penye nilikuwa. Ni kwa nini? The spirit. Unakuta kwamba ni roho tu, hata hujui vile kunafanyika. Unataka tu ulishatoka, hata hujui ulitembea namna gani, ulitembea na magoti ama ulifanya nini, wajikutaka tu mahali. Ni kama kuna mwingine alikuja siku moja akaangalia akaona watu hapa wakilipuka, wamejazwa wakienda hivi mpaka wanaanguka, akasema ni mapepo. Akasema muwatoe ni mapepo. Mimi nilicheka nikakaa chini. Let me tell you one thing. Pepo utaijua hii ni pepo. Roho akiwa amejaa mtu, kama wewe ni wa roho, utajua kwamba hii ni roho. Sema amen. Inaweza jaa watu ukute mpaka wanakaa kama walevi. Ukiona Biblia inafanisha inasema hivyo kwamba ati msilewe kwa mvinyo bali jazweni na so hivi tu inakaa karibu the same. Kwa sababu mtu akulewa unakutaka sasa naye kujazwa na Roho Mtakatifu unakutaka tu uko dunia yako unakutaka hata wewe sasa ujielewi. Unakutaka uko field umeenda. So make sure you act. You act. Kwa sababu hiyo kwa kuact inakufanya unakuwa controlled with the Spirit of God. So anakuelekeza hivi, anakupeleka hivi, unakuta anakupeleka hivi. Let me tell you, that is the power of challenging the devil, challenging the wicked spirit and connecting with the Lord. Because Roho Mtakatifu hakujangi tu. Roho Mtakatifu anasema ako all over. So by that action, it brings you now to intervene with the Spirit of God all over. So you act, your action is all over. Unakuta uko all over. Kaka papa. Utaka sometimes nikwambie kitu kimoja. Kwa mtu aliniambia siku moja kwamba Pastor, hiyo mnaongea ni tongues ya mbinguni. Nikamwambia kwamba asante kwa kunisaidia. Sasa nimepata mtu mmoja ashaenda mbinguni. So tafadhali ndugu, nataka unisaidie. Ya mbinguni naongelea wangu aje. Nisaidie tu kwa sababu wewe ushaienda. Kwa sisi tukijaza tunachokutanga tushafanya hivyo. Hatukuenda. Ni mtu mmoja alienda, anaitwa Paulo. Lakini alipotoka kule akakataa kusema ni yeye alienda. Akakuja akasema kuna mtu. Baada ya kusema ni mimi nilienda, anasema kuna mtu. Alafu hapa chini anasema, hapo chini anakuja anaanza kujicontradict mwenyewe, anasema kwamba sipendi sana kujisifu. Hata kuonyesha ni yeye, lakini yeye sipendi sana kujisifu kwa sababu ya mwiba ambao niko nayo. Paulo anasema hivyo. Yaani unajua kwa nini napenda kujisifu? Kwa sababu mwiba yenye niko nayo kuna watu wachache wanaijua. So watamwona sema kwamba na hii mwiba yako ulienda mbinguni kweli? Hivi unakaa hivi hii mbingu ulienda kweli? Let me tell you one thing. Mwiba haizuii mtu kwenda mbinguni. Nyinyi mshajua kuna mtu ni mlevi lakini anaomba sana. Mnajua hivyo? That is weakness. Ako na weakness ka ulevi lakini ni muombezi. Tuliambianga bishop mmoja, tulipata kwa gari yake ameweka machupa za pombe zimejaa. Kwanza alitumana handkerchief kwa gari yake, ule pasa aliendea akitafuta handkerchief akigoga hivi akapata chupa ya pombe imetoka. Ito Smirnoff, sijui Smirnoff ametoka nini hiyo. Ikatoka, akaona chupa ndio hii. Naye pasa penye alikuwa hapo na kuambia wanapona wakiamka wakienda. Lakini ako na weakness ya nini? Ya pombe. So weakness haizuii mtu kufikia Mungu. Nini kinafanyaka mtu akosa kufikia Mungu? Ni wakati anakaa akifikiria weakness yake, alafu anasikia kukaa mbali na Mungu. Huyo ni Isaia. Isaia alikuwa na kasoro kama hiyo. Isaia ile kitu ilichanganya Isaia. Unaona pale katika kitabu cha Isaia 5 ukisoma anasema namna gani? Ati alikaa hivi akaangalia. Ati wakati Uzia alipokufa, sema amen. Wakati Uzia alipokufa, ati ndo nilimuona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Lakini wakati nani, ati malaika alipofanya nini? Malaika aliposhuka, ni Isaya 5 ama Isaya nini? 6. Ni 5. Inasema kwamba wakati Uzia alipokufa, verse 1. Verse, ni 6:1. Anasema kwamba ati nalimuona Mungu. Hebu soma tu kidogo hiyo Isaya 6:1. Isaya 6:1. Usikie vile Isaya mwenyewe anafikiria weakness yake na mconfuse.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, namuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zimelijaza hekalu.
Nalifanya nini? Alafu
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ikajaa moshi.
Tuendelee.
Ndipo niliposema,
Sasa sikiza hapo sasa. Ndipo niliposema,
ole wangu, kwa maana nimepotea,
ole wangu, kwa maana nimepotea.
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Unasikia pale anakosea? Kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, alafu
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, alafu
na macho yangu yamemuona Mfalme,
hasa macho yangu yamemuona Mungu.
Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa katika makoleo toka juu ya madhabahu.
Akafanya nini?
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, Tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa.
Na uovu wako umeondolewa. Acha tu hapo. Sema amen.
Amen.
One thing uelewa kwamba sasa yeye aliangalia vile anakaa, akaona weakness yake. Akasema woi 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 woi, nimemuona Mungu aje na mimi ni mchafu. Hilo ilikuwa pia na Paulo. Paulo alikuwa na weakness yake ambayo hii weakness hatujaambiwa. Sema amen. Hatujaelezewa ati Paulo alikuwa na weakness gani, lakini kila mara alikuwa akiongea anakumbuka weakness yake. Mpaka anaambia Mungu si unitolee. Ndio unajua kwamba ni ngumu sana wakati mwingine weakness kutoka, kwa sababu anasema nitolee, alafu Mungu anamwambia nini? Neema yangu ikutoshe. Hebu imagine tena nakwambia neema yangu ikutoshe. Yaani maanisha ni ngumu itoke. Yaani kuna kitu hapo kinakupelekaga na unajua kwamba kwa nini hiyo ndio inafanyanga Paulo, ndio ilikuwa inafanya Paulo aombe sana. Kuna kitu kinakuanga kiko hapo kimekushika hivi ndio kinafanyanga uombe sana. So unakuta kinakusumbua, inabidi ndio uende, oi oi Mungu wangu, oi Ngai wa mataiwe, nimbe wako. Yaani inabidi uanguke ulaze ulie machozi. Mungu anasema kwamba tika. Na kuna watu unapata kwamba sasa wamefika mahali pa kushinda weakness, inabidi kwamba wana uwezo wa kuingia kwa Mungu bila kuangalia hiyo weakness ndio iwafanye waombe. So unakuta kwamba waliingia mpaka inafika mahali kwamba kuna vitu zingine zinaanza kuwaachilia. Zinaanza kuachilia. So kwa Paulo alimshinda kuachilia. So alikuwa anaangalia hiyo. Yaani mpaka amechukuliwa, amepelekwa mpaka mbingu ya tatu. Lakini akarudi, lakini anakopa kusema ni yeye alienda. Hataki apendi na kupenda kujisifu ataonekane ni yeye. Kwa sababu kuna watu walijua pale weakness yake. So ikafanya akasema kwa sababu ya hii mwiba ndio sipendi kujisifu. Lakini ni yeye, kwa sababu ukisoma tu kweli mpaka chini utajua kwamba kai ni yeye alienda. Ni vile hakutaka kusema. Sema amen. Sasa usiangaliange when you go to prayer. Watu wengine wanaanza kuomba alafu unaletewa kapicha ka kitu ulifanya. So inakupiga kwa hiyo anga ya maombi. Tafadhali, if you are connected, you are connected. Never ever come back. Joshua amesimama mbele ya Mungu. Watu wa Mungu. Malaika ako hapo, Joshua ako hapa, shetani amekuja akasimama hapa. Na akasema huyu ni wetu kwa sababu ni mchafu. Angalia mavazi aliyovaa. Lakini malaika kwa sababu alikuwa hapa anajua kwamba huyu mtu tumezoeana, tunapeana na yeye story. So akaona kwamba hapana, akamwambia kwamba enda usafishwe. Akaambia watu enda mtoe hiyo mavazi, mtoe nguo, mtoe, mvalishe mavazi mengine mazuri. So akarudi akiwa msafi. So wakati uko na mwiba wako, malaika wa Mungu ukutetea wakati wa hiyo mwiba. Nasema kwamba wakati hatuombi, yeye hutuombea kwa kuugua, yani by chronic. Atoi maneno, that's groaning. Anatuombea kwa groaning na kwa machozi ya ajabu huyo Roho Mtakatifu. Sema amen. So kuna wakati unapata kwamba yeye atakuombea wakati wewe hukukuwa na hiyo nafasi ya kuomba, unapata atakuombea. Kwa hiyo mwiba wako atakutetea, atakusaidia. Alimuokoa Joshua kwa mwiba wake aliyokuwa nayo, ilifanya akaonekana na madoa. So akamuokoa huyo malaika. Na wakati anamuokoa unapata kwamba Joshua anarudi akiwa msafi. So kuna wakati unaingia kwa matope, una wakati unasafishwa. Unaingia kwa matope unakuta unasafishwa. Lakini lazima wewe ujifundishe na ujue kwamba kukaa mbele ya Mungu. Sema amen. Wacha uangalie vitu zingine. Jifundishe kukaa mbele ya Mungu, si kukaa katika dhambi. Kujifundisha kukaa mbele ya Mungu ni kujaribu kutaka kung'ang'ana kuepukia dhambi. Wewe Paulo akasema kwamba anayeng'ang'ana kukuwa mtakatifu ni mtakatifu. Whoever practices to be righteous is righteous, because you are trying your best level to be. So don't look those things ambazo zinakuhinda. Mimi siangaliangi na siwezi angalia. Najuaga mimi ni wa Mungu. Sema amen. Biblia imesema ni kitabu cha Romans 9 verse number 10. Hebu soma. Inasema nini? Romans 9 verse number 10. Romans 9 verse number 10 inasema nini? Nataka uelewe kwamba tu ni nini Mungu anatafuta kwa mtu. Ndio uelewe kwamba umeunganika na Yesu aje. Inasema nini?
Warumi 9:10. Wala si hivyo tu.
Hiyo ni nini hiyo nasema?
Warumi 9:10.
Hebu soma mstari wa soma Soma mstari wa 9. Inasema ni 9.
Kwa maana neno la ahadi.
Achana hiyo. Soma Warumi 10:9. Sorry. 10:9 inasema nini?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana,
utafanya nini?
Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Hata umesikia, acha hapo kwanza, unasikia? Ukifanya nini? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini katika moyo wako ya kuwa Mungu alifufuka katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. So hapo nilikuwa nataka ushike kabisa. Akasema kwamba kwa maana kwa kinywa mtu uamini. Hebu soma hiyo. Hiyo ya kufuata.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu uamini kupata Na kwa kinywa
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Achia hapo. Sema amen. There is something that God needs in you. Ni ile kujikubali uone kwamba mimi ni wa Yesu. Let me tell you, wakati umeandikishwa wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Yesu. Sema amen. Tunakuta kwamba wale walikubali Yesu, ikifika siku ya mwisho hivi, kwa sababu ukikubali Yesu, yeye hukuokoa kila wakati. Unakuta wakati unakosea, unajikuta umeenda, okay, Mungu wangu nisamehe. Wewe ni wa Yesu. Sema amen. Because you know how to repent. You know how to come before God. Wewe ni wa Yesu. Ulimkiri na ukamkubali, unasema, oh my God, my God. Mpaka una feel guilt kufanya makosa. Wewe ni wa Yesu. So ndio nanga wakati wa mwisho, hata wakati sisi tutakuwa tumeshanyakuliwa, wale watabaki watakuja kuwekwa muhuri ya ngapi? 666. Ni wale watabaki. Watakuwa wamebaki. Sisi tutakuwa tumeshanyakuliwa. 666 haiwekwi kama hatujaenda. Tutakuwa tushaenda ndio tutakuja kuwekwa kama sisi tushaenda. Haiwezi kuwekwa, hakuna 66 inakuja sasa hivi mnadanganya watu, oh imekuja 66666. Wacha kuharakisha. Itakuja. Hiyo siku tumenyakuliwa. Hujaenda, unataka ifanye nini? Na ukiona imewekwa na uko hapo, jua hujaenda. Sasa wewe uko kaka. Jua wewe ulikuwa wa hapo. Bwana asifiwe. But ile siku utaona kwamba sasa watu wamenyakuliwa wameenda, wale watabaki. Ati maandiko yanasema kwamba hawataweza kununua kwa duka bila muhuri wa 666. Watakuwa na hiyo muhuri. Lakini wale watakuwa na muhuri wa Yesu Kristo. Paji zao zimeandikwa jina lililo kuu, jina kubwa ambalo ni jina la Yesu Kristo. Watakuwa na uwezo, watakuwa wamenyakuliwa wameenda. Sema amen. So wakati umemkubali tayari ushawekwa paji la Kristo. So hakuna mahali pale ingine inaweza kuja kuwekwa juu yako na ushawekwa nini la Kristo tayari. Ukiweka hiyo chapa ya Kristo ni hivyo. Hakuna ya 66 inakuja kuwekwa juu yako tena. Because wewe ushamkubali, wewe ni wake. Wewe ni wake. Sema amen. So lazima uweze kuelewa katika anga, ujue kwamba sasa wakati umeconnect na Kristo, hata kama ulikuwa uko nini, unajikuta maandiko yanasema kwamba asemaye hatendi dhambi anamfanya Mungu kuwa mwongo. So tunajikuta tumekosea. Mimi sasa hata nikiona mtu amefanya nini, sistukagi kwa sababu kwamba ni weakness. Ni weakness. Unajua sasa kuna watu wanajiita mapasta lakini ni rapist. Do you know that? You don't know. But I know. Kama kuna mwingine ameshikwa shikwa sana, anashikwa, analetwa, anasema kwamba sasa ameshikwa na rapist tatu. Three cases of raping. Na ni mhubiri mkubwa sana, anahubiri kimataifa, anamwaga roho kama kitu kingine. Lakini kuna weakness iko. Kuna pastor mwingine hata nilimuona, nilimjua ni mwizi. Akakuja hapa watembelea, anakuja anakipima speaker. Na ina mikono horabasetere bakata rabakaya. Lakini anapiga hesabu bila hata speaker. Aiba na microphone. Sikupenda kwake, weakness. So lazima uelewe kwamba ukiangalia weakness yako, you will never see God. God will not come to you. Huyu ameona Mungu, alafu anakumbuka, Guy, mimi ni mwenye dhambi. Sasa what are you remembering? That was the problem. Ikabisa malaika kuja kumtoa hiyo, akamweka kala moto, ndio kinywa chake kisinene hiyo maneno ananena. So ageuzwe. Akasikia amejazwa nguvu, akasema kwamba mpaka maneno ikamshinda. Akasikia ulimi wake umetetemeka, ni kama ulimi umejaa ndani ya mdomo. Wewe unafikiri unaweka ulimi kujaa ndani ya mdomo ndio usiongee hiyo maneno kwa sababu unafaa kutumika. Wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo huyo tu wa Israeli anaambiwa atembee uchi kwa miaka 2.5. Atembee uchi matako nje, sema matako nje. Na akatembea kwa hiyo miaka matako nje. Watu wakasema kwamba basi alikuwa nabii akakuwa mwenda simu.
But baadaye alikuwa kuna kitu alikuwa anaashiria, ndio akuja sasa wakuwa tunakuja kuona baadaye anasema kwamba kumbe huyu alikuwa anasema hivi, na kuambia ile mambo ilifanyika huko, ndio Mungu akakuja kuharibu. Kwa sababu ilikuwa ukahaba ulifanyika, vitu chafu chafu vikaonekana. Sema amen. Hey, tuingie kwa hiyo nyingine. Nimesema sweat for it. Nimesema cry for it. Number 4, cry for it. Lia kwa sababu ya hiyo. Lia kwa sababu ya hiyo. Lia. Cry for it. Cry for it. Lia kwa sababu ya kwa maombi yako. Make sure you cry. Tumesema pale una sweat. Alafu make sure you cry. Cry. Lia. Unakuta unaomba, unakuta machozi imekujaa, unasikia umelipuka. Mungu. Cry. Si kupenda kwako. Roho Mtakatifu amekupush, you feel the cry. Anakupush and you feel the cry. Unakuta machozi yanamwagika. Unafikiri mtu mzima tu uko na kitabu yako na unalia nini? Kama si Roho Mtakatifu anakusukuma ulie. Maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu yeye hutuombea kwa machozi makali. Analia. Hata wa angels unaona wakati wanakuja wanalianga. They cry. They cry. So who are you? When they go before the God, they cry because they are feeling that presence. Nikuulize, unalia kwa nini? Why do you cry? Wewe una feel nini? Si kuna kitu wewe una feel. Unasikia tu ui Mungu, ui, bi, bu, i. Sikupenda kwako. The push of the spirit. So sometimes you will cry. Kwa mtu ataingia kwa maombi akitaka kwenda kuomba tu anakuja amemwaga machozi. Hata ukimuuliza nini basi kwamba mimi I don't know, nilijikuta ni machozi imeenda. Mzee mwingine alisema kwamba mimi siwezi lia. Hata niseme mzee mwingine, ni ndugu yangu anaitwa Diki. Alikuwa kwa kamera. Sio kama Bravin anakumbuka. Diki alikuwa kwa kamera, akiwa kwa kamera alisema yeye mimi sasa nalia aje kwa maombi. Alikuta mwenyewe alichokutaka hapo chini, hakujua. My brother Dickson alichokutaka hapo chini, hakujua alikuwa alianguka chini aje. Aliniambia mimi sijawahi anguka. Nilimuuliza nini? Alisema ulikuwa unaimba worship ukasema tu Bwana unaweza, akasikia unastahili, akateremka. Nikamwambia kwamba sasa what happened? Akasema nilifeel hiki kitu kimenibeba, nikasikia machozi, nikasikia kuachilia kamera. Aliimba kwa kamera kasa mpaka akatoa sauti, unastahili kuwa. Sorry, na ile sawa. Imeingia huko. Bwana asifiwe. Ikaenda nikambeba na akawa hivyo na imembeba hivyo. So let me tell you something. When you cry, you don't know why you are crying because you are in the presence. That's how now angels wakiwa in the presence, that's what they do. They will cry. The 24 elders wakiwa mbele ya Mungu wanalia. Na wale wanne wenye uhai wakiwa mbele ya Mungu wanalia. Maserafi na makerubi wanalia. They cry before God. So kama wanalia, why you? Na umeunganika kwa hiyo anga. That's why wewe una feel, I'm feeling God. Unasikia umejaa nguvu. Unasikia machozi. So unasema cry for it. Can we read the book of 2 Kings 20 verse number 5? 2 Kings 20 verse number 5. 2 Kings 20 verse number 5. Oh God. 2 Kings 20 verse number 5. Soma.
Wafalme wa Pili 20 mstari wa 5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako,
Nimeyasikia maombi yako Na kuyaona machozi yako.
na kuyaona machozi yako. Tazama nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Amen. Hapo. Sema amen. Anasema tazama nitakuponya. Kwanza ni kitu ameona, amesikia maombi yake na ameona machozi Sema amen. So kama ameweza unasikia machozi imegusa Mungu, kumbe machozi si ya bure. Inaguzaga, unasikia inagusa mpaka inaguzanga, akasema ai, nimeona, nimeona, nimeona machozi ya mtoto wangu. Nimeona vile amelia, nimeona vile amemiminika mbele yangu. Anasema nimesikia machozi. Nimesikia machozi. Kwanza ametuma Isaya, rudi enda umwambie hivyo. Enda umwambie hivyo. Bwana asifiwe. So amekutanika na Mungu kwa hiyo maombi aliomba, na akutanika na Mungu kwa machozi yake. Na akamwambia utapanda wapi? Soma tena.
Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Alafu nitafanya nini?
tazama Nitakuponya.
Nitakuponya. Kwanza baada ameona maombi na machozi, akasema nitakuponya. Alafu
siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Sema amen. Anasema siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. So amesikia na akaangalia na akasema kwamba kwa sababu ya machozi na maombi yako. So when you are praying, when tears comes, cry. Hata wale watu wa psychology wanasemanga kwamba ukisikia wanasema kwamba ukiona mtu analia, muache alie, ifanye nini? Itoke. Kila mbeba kimtoke, akilia akimaliza atakuwa sawa. Alie. So wakati unalia inakuzaga Mungu, machozi yako inaguza Mungu. So wakati imegusa Mungu anasema kwamba ati nitakuponya. Anamwambia nitakuponya. Sasa wewe Hezekia nitakuponya. Ukisikia ameambiwa ataponywa, so kumaanisha kwamba mtu atakuwa mtu mzima sasa. Hasa hatakuwa na shida yote. So when after cry uponyaji unakuja. Sema amen. Usifikiri machozi yako unalianga bure. No. Whatever you cry, God heals you. God heals you because something is coming out. You are pouring your spirit, your tears before the Lord. When you cry, God hears you. Alafu unakuwa tu sasa mtu ambaye unapata ako free. Kuna wakati unaombaga unakuta umelia machozi. Alafu unakuta kwamba sasa machozi yenyewe yanafika mahali yanakauka. Hata zingine sio unapaguzaga, hujui likaukaje. Unajua likaukaje? Unapaguzaga mpaka makamasi likauka. Ukitoka hapo na uangalia na ulilia kweli. Because the Bible says, I will wipe your tears. It's God who wipes your tears. Sasa likauka. Yaani ujunge hata alikushika sakapi akafanya hivi. Akatoa machozi yako. May the Lord touch you in Jesus' name. May the Lord make you feel his presence in Jesus' name. Sema amen. Number 5 ya mwisho inasema hivi. Sometimes be mad. Be mad in your prayer. Act mad. Kuwa kisirani, kisirani na hasira, hasira na wasimu, wasimu in your prayers. Kaa kama mwenda wazimu in your prayers. Tembea kwa barabara kaa kama wazimu. Mimi navaaga mask, nikivaa mask hivi nikitoka ukikaa karibu na mimi unisikize utashindwa sasa, kichwa inaenda ya hii jamaa. Nimesema sometimes be mad in your prayer. Act mad. Act mad. Unakuwa tu wazimu, kisirani, hasira hasira tu, unakuwa mtu ambaye anakaa. Unajua sometimes hiyo maombi nimekwambia kwamba huwa inatikisa anga. Unapenya na kisirani inatikisa anga, una shake anga. Unafuruga anga, unakaa mtu wazimu wazimu ambaye haeleweki. Na hiyo ndio kitu Roho Mungu anataka. Roho Mungu akipata unakaa mtu wazimu wazimu, si mtu wa kujipambana. Unajua shida watu wengi siku hizo wako na starehe mingi. Starehe. Tunakuta makanisa, watu wengi wale wakubwa wakubwa wa vita na magari yao wanapenda mahali wanaona kwamba kuna nini? Starehe. Hawezi kuja huku kwetu. Lakini ukiona kama kuna starehe wanasikia starehe. Wanasikia utaratibu. Hallelujah. Anasikia ametosheka. Akimaliza hivyo basi aenda chape mratina yake, alafu arudi kwa nyumba atulie. Unasikia? Lakini sisi tunataka tukue wasimu wasimu tutukuze anga. Kwa nini? Acha nikwambie kitu kimoja, nimjua kwamba tuko juu sana. Mbona wale watu wa kule wa dini wengi wanahepa huko, wanakuja kwetu kutafuta huyo Mungu ambaye tunamuomba, kumaanisha kwamba we are okay. Sema amen. They run away from there, wanakuja kutafuta huyo Mungu wetu.
Wasikie huyo Mungu. Wasema huyo pastor anaonanga. Kwani wewe unaonanga aje? Mbona wao waone? Kwa sababu wako na utaratibu wao tu wa pole pole. So hawana shughuli na hiyo ya huko. Lakini sisi tunatafuta mpaka tunapenya penya mpaka tunaingia. Hiyo kisirani kisirani ni mzuri. Unakaa mtu kama Petro. Yesu alikuwa na wendawazimu tupu. Acha nikwambie kitu moja. Hakuna mtu alikuwa na akili timamu mwenye Yesu alitembea naye. Wote ni wenda wazimu. Wote walikuwa wenda wazimu. Hakuna mtu alikuwa mtu mzuri hapo. Hapana. Vichwa mbaya. Wanakaa kama Yesu. Yesu mwenyewe, ona Yesu alikuwa mzuri wewe. Yesu alikuwa mwenda wazimu kivyake. Unamuuliza hivi anakujibu hivi. Mbona Yesu kama alikuwa timamu mbona angekujibu swali direct? Wewe unaniambia kwamba sasa kwa kwamba na mapua yako inaweza beba na mimi naenda. So unashindwa mapua yangu inaweza beba. Ukikaa ukifuata ufunuo ndo unakuta huyu ameniambia nini? Yaani Yesu hangekujibu vitu direct. Unakumbuka Yesu akiambia watu mbweha, enda kaambie huyo mbweha. Bwana asifiwe. Sasa kwa serikali ya Kenya ukitusi mtu si unafaa kuwekwa ndani. Lakini Yesu ameita mtu mbweha. Ambie huyo mbweha, nitakuwa hapo masaa fulani, nitakuwa mahali fulani masaa fulani. Enda mwambie. Usicheze. Yule mwanamke anakuja anambia kwamba sikiza, sisi hatuwezi chukua chakula cha watoto tukarushia nini mbwa. Sasa mwanamke akashindwa, sasa mimi ni mbwa. Yaani unakuwa kisirani kisirani tu wanga. Wacha kubebwa kama mtu wa kawaida, unakuwa tu kisirani kisirani. Tunakasikia tunakaa hapo nafikiria kwamba ati ningekuwa ule pastor sasa, hebu imagine sasa ningekuwa na reka sasa ningekuwa ule pastor. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu awabariki na watende mema. Ndugu, usi microphone vibaya utavunja. Ndugu, mbona umeinukia yule ndugu? Pita pande hii ndugu. Ndugu, ndugu. Sasa kwa tuko kaka tukasirani. Mambo ya ndugu hiyo hiyo hakuna. Mimi hata sio kupata siku ya Bwana asifiwe. Saa ngapi? We, najuaga ni Bwana atasifiwa. Lakini kwanza tukorogane kwanza kidogo. Nikupandishe pressure yako ipande, nikisha imefika 13 nirudishe. Bwana asifiwe. Let me tell you one thing. It's not bad because it keeps you somewhere ambao unakuwa uko protected. That's why Yesu alipoenda kwenda kuomba pale akawaangalia, walimuuliza swali, alijibu kwa swali. Sema amen. Hakujibu tu, alijibu kwa swali. Ndio ukipata mtu ambaye amekomaa kiroho na ameinuka kiroho, ana uwezo wa kujibu. Unamuuliza na kujibu kwa swali, na mnanyamaza, mnaangaliana. Baki unashindwa kwamba ameniuliza, amenijibu tena, amenijibu nini? Hiyo ni nini ameniambia? Bwana asifiwe. Sasa unabaki hapo, wewe ndio umebaki umechanganyikiwa na ameniambia nini? Ndio akasema Yesu anakaa kama msomi, alisomea hii elimu, alisomea kwa sababu anakaa kama wale wasomi, lakini hakuwepo hapo. Hii yake imetoka direct from heaven. Wale wanakaa na Mungu wanajua God controls your tongue and your mouth. Whatever you speak, unakuta imetoka kwa anga. Sema amen. Sasa unakaa zingine hapa na wakemea na muhami. Nainuka na uami. Nakwambia huyu, nakuita ng'ombe wewe. Na uami. Kwa sababu mwingine alisema kwamba unaitaka ng'ombe unasikia ni kama kitu mzuri ya kukula. Inaingianga vizuri. Kusema tu ng'ombe wewe nasikia ni kama umeniambia kitu mzuri. Nikikula. Lakini sasa wacha mtu mwingine akuja kwambia kwamba kubafu ng'ombe wewe, toka hapa. Utamwambia kwamba we. Sasa mimi huwezi niambia kwa sababu siongei hivyo, naongea na mamlaka ya juu. Bwana asifiwe. Siongei hapo chini, naongea na mamlaka ya juu. Na hiyo mamlaka inafanya kwa unaona, hapana, huyu hapa, unasikia hapana. Let me tell you one thing. Jesus knew how to control the atmosphere. Maana hakutaka kukaa kawaida. Mpaka unaona, nani alimshuku? Yohana. Huyo Yohana Mbatizaji aliyembatiza alimshuku. Akatuma mwanafunzi wake mmoja akasema kwamba enda ukaulize huyo Yesu kama ni yeye tulikuwa tunangojea akuje ama kuna mwingine anakuja.
Wakashindwa. Kwa nini? Akasema kwamba sikiza, wanafunzi wangu wanafunga, lakini wanafunzi wa Yesu hawafungi, wanaishi kukula. Wanakula, wanakunywa, wanakula, wanakunywa. Mimi nashuku wanafunzi wa Yesu walikuwa na vitambi, kwa sababu wanakula sana. Yesu akasema nini? Akasema kwamba enda umwambie, tangu lini mtu akaenda kwa bwana harusi? Uko kwa harusi, alafu mko na bwana harusi, alafu mnakaa amukuli, mmefunga. Ukiwa na bwana harusi haufungi, unakula, maana ni wakati wa kusherehekea. Siku ya kufunga ikifika utafunga. Acha kufunga wakati wa bwana harusi, usifunge. Sema amen. So ndio nanga watu wengi wanako harusi anakaa hivyo, hautakula, niko kwa maombi. Ulienda kufanya nini huko? Kumaanisha kwamba mnakosea. Ungeenda ungekaa wapi? Kwako. Wewe enda kwa sherehe, watu wanaenda kula nyama, wewe umeenda hapo usema kwamba mimi nimefunga. Achana na hiyo. Bwana asifiwe. Afadhali ungekaa kwako, haungeenda. So learn prayer. Be mad in your prayer. Kwa simu nisomee kitabu ya mwisho ya Psalm 70 from verse number 1 to 5. Psalm 70 from verse number 1 to 5. Alafu tuingie kwa maombi tu. Tuite Mungu kwa muda mchache. Labosete rebakataya. Psalm 70 from verse number 1. Psalm 7 from verse, soma from verse number 1 tukiendelea pengine mpaka verse number 5.
Zaburi 70 mstari wa kwanza. E Mungu uniokoe.
E Mungu uniokoe.
E Bwana unisaidie hima.
E Bwana unisaidie kwa haraka.
Waaibike
Hey.
waaibike.
Tusome tu Kiluhya basi. Sasa kama Kiswahili imemshinda.
Waaibike wafedheheke.
Waaibike wafedheheke.
Wanao itafuta nafsi yangu.
Ukisikia mtu anaomba maombi kama hiyo, ni maombi ya kisirani. Si maombi anasema tu kwamba tu waaibike wateseke, ana kazi kama waaibike wateseke, wanaotafuta nafsi yangu. Yaani ako na kisirani ya kiroho.
Warudishwe nyuma.
Sikiza, huyo ni mtu ameamua sasa hao watu wasiishi. Unajua kuna maombi unafika mahali unaombaga maombi ya kukata na panga. Ya kurarua, yani hata afadhali wasiishi. Anasema warudi nyuma alafu
Watahayarishwe, watahayarishwe, watahayarishwe. Watahayarishwe.
Watahayarishwe.
Wapendezwao na shari yangu.
Watahayarishwe wafanye nini?
Wapendezwao na shari yangu. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe.
Ati iwe aibu kwao warudi nyuma wanaosema ewe ewe.
Washangilie wakufurahie wote wakutafutao, waupendao wokovu wako waseme daima atukuzwe Mungu.
Mstari wa 5.
Nami ni maskini na mhitaji, e Mungu.
Unijilie.
Unijilie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, e Bwana usikawie.
Sema amen.
Amen.
Huyu mtu ambaye maombi ya kisirani, kwa sababu sasa ameanza kurudisha watu nyuma. Anasema warudi nyuma. Amekasirika. Huyu anasema kwamba aki wananizuia, wananisimamisha. Nataka kwenda mbele siendi, nataka kuinuka siinuki, nataka kupenya sipenyi. Anasema kwamba waharibiwe, warudi nyuma, wafedheheke, waishe. Bwana asifiwe. Na unajua usikii hata Mungu anakasirikaga kwa wakati anaangaliaga. Hebu soma kitabu cha Psalms 2 verse number 2. Kuna wakati Mungu anakasirikaga, wakati mwingine hasira yake inawaka, anaenda juu, unakuta kwamba sasa amefika mahali anasikia sasa hii hapana. Anasema kwamba, anasema nini?
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana, na juu ya Masihi wake.
Juu ya Bwana, ya Masihi wake.
Na tuvipasue vifungo vyao,
Na tuvipasue vifungo vyao,
na kuzitupilia mbali nasi kamba zao.
Na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Alafu unasikia wanasema, warudia hapo tena, wanasema tusifanye nini?
Rudia hapo tena hapo juu.
Mstari wa 3. Na tuvipasue vifungo vyao.
Unasikia hasa hapo, tuvipasue vifungo vyao alafu
Na kuzitupia mbali nafsi kamba zao.
Na kuzitupilia mbali nafsi kamba zao.
Naye aketie mbinguni.
Sasa sikia, ati Mungu akiwa ameketi mbinguni anafanya nini?
Anacheka.
Anacheka. Yaani Mungu anaangalia maadui hivi. Yaani si ile kucheka ya kejeli. Ati anawafanyia dhihaka, anawafanyia jokes. Hebu soma hapa na
Bwana anawafanyia dhihaka.
Mungu anawafanyia jokes. Anaangalia tu, anaangalia kwa anafanya tu. Anacheka tu, anasema kwamba hawa, hawa. Halafu
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake.
Ndipo atakapokasirika Mungu na aseme nao kwa hasira yake.
Na kuwafadhaisha
Na kuwafadhaisha
kwa kwa ghadhabu yake.
ghadhabu, Kwa ghadhabu yake, yani kwa uchungu, achia tu hapo. Kwa uchungu Mungu atawafuruga, atawahangaisha. Anachekaka tu. Unavyoona kaka, unaangalia tunasema aki, hawa wananijua kweli hawa. Mimi wananijua. So sometimes unaangalia shetani, unaona ile vitu shetani anafanya na maadui, unasema mimi mnanijua kweli. Nikiingia kwa magoti hivi nyinyi mnaisha nyinyi. Nitawaharibia anga. Na ujue uko na ruhusa, unaruhusiwa. Hiyo kufuruga na kuharibu unaruhusiwa. Kubomoa na kuangusha unaruhusiwa. Kwa sababu kuna wakati nafika unaona kwa hawa watu wamenichosha sasa. Lazima sasa wajue kwamba mimi ni nani. Lazima niwaonyeshe nimebeba Mungu wa aina gani. Unachemukanga, unakuwa mwenda wazimu kiroho, unafurugisha anga, unapiga. Na unajua let me tell you, fanya kama Paulo. Anasema ninakimbia mbio lakini si kama anayesita. Ninapiga ngumi lakini si kama anayepiga upepo ama kupiga ukuta. Anasema kwamba mimi nang'ang'ana hivyo hivyo, ninapiga mbio hiyo hiyo, ili wakati nawahubiria ninyi hata mimi nisije nikabaki nyuma. Yaani hataki hata yeye akuwe mtu ambaye anakaa kama anashindwa. Hapana. Yeye anataka kuona kwamba na yeye pia ametokezea. Hasa ukipiga piga kwa akili ya kiroho, piga kihekima kiroho. Ni kama vile mwanajeshi ameenda vita, ako steady kila mahali. Usifuruge uchome vitu yako kwa nyumba yao. Sasa kwa sababu kwamba ninachoma, ninachoma. Nisikia mwingine akisema hivyo. Mali wamechukua wakaweka pesa zangu, kwa sababu nyumba zao ninachoma. Na sasa utachukua pesa yako. Sitawaka moto huko. Mali wameweka nyumba yangu, mali wameweka magari yangu, huko wameweka, ninapiga. Sasa ukipiga inaangukia magari, itabomoa. So one thing, make sure ninanyakua magari zangu, ninanyakua pesa zangu, nanyakua vitu zangu na manyumba yao nachoma, nateketeza. Baada ya kutoa vitu vyako, wacha kuchomea vitu vyako. Unajua kuna wengine Mungu kupata kwa sababu mlishachoma kitabu. So unangoja magari, ulichoma, kuna ulipasulia nyumba yenyewe ukaangusha gorofa mpaka gorofa yenyewe mpaka unajua venye ulikuwa unaiona mpaka kwa kiroho, ukaiangusha ikaangukia magari, kaangukia pesa, kaangukia mpaka watoto wako. So unabaki hapo kwamba Mungu mbona ukuleta? Malaika anakuambia si uliangushia, tulingoja uchukue ukaangushia magari, ukaangushia nyumba. Sasa kabla roho aingie kuleta, wewe ushaanza kuchoma. Yaani kwa mfano hii ni nyumba ya adui na wewe uko hapo unaangalia, unaambia mtu ingia uchukue hizo vitu na unaakisha moto. Sasa anachomekea ndani na magari na manyumba na pesa na kila kitu. So unatoka hapo empty, unasema kwamba thank you Jesus. Ndio shida ya wanadamu. Unasema thank you Jesus, umetoka empty. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh baba, imechomeka. Unajua kuna mzee huko kwetu aliona panya kubwa sana ilikuwa imemsumbua na imeingia kwa nyumba, na nyumba ilikuwa ya nyasi. So ilipoingia ndani akaona kwamba hii panya inanijua kweli. Akasema hii ni kidogo sana. Akaakisha moto akawasha. Sasa watu wanakimbia kuja kuokoa nyumba yake, vitu vinachomekea ndani. Yeye ako hapa anacheka sana. Na hiyo panya imeungua vizuri. Amesahau sasa kuna vitu zake ziko ndani. Sasa unafurahia vile imeungua vizuri na unasahau kuna vitu inachomekea ndani. Bwana asifiwe. Lazima ulani kujua kwamba kama inachomekea ndani ujue kwamba hii ya kuchomekea ndani sasa hii lazima nitoe vitu zangu kwanza. Na wengine mnatoa kama imeshachomeka nusu. Sema nimekumbuka. Baba in the name of Jesus natoa sasa gari yangu na ulikuwa umechoma. Sasa usaile umeshaanza kuchoma alafu unatoa gari yako imechomeka nusu. So unatoa mkebe. Unakutoka kwa mandoto unaanza kuota mavitu zimechomeka, gari haina miguu.
Si kupenda kwako ni ulichoma. Sikachomeka. Anza kutoa vitu hakuna. Soma kwa miguu yako tuombe. Sema amen. So learn how to act in the presence. Una act, unafuruga kwa presence. So unaingia, unalipuka, unaakisha moto kwa anga. Unakuta Mungu anakusaidia. Sema amen. Sema kwa miguu yako, sema kwa miguu. Kama una sadaka yako, nataka utoe sadaka kwanza. Before we do anything, toa sadaka yako kwanza. Kama ni yako madhabahu, weka madhabahu ya sadaka yako. Na Mungu atakusaidia. Toa sadaka yako kwanza. Toa sadaka yako kwanza. Toa sadaka yako kwanza kama unatoa. Toa sadaka yako kwanza. Itakuwa ya baraka. Kama unatuma, tuma tu kwa 0722 730 848. 0722 730 848. Kama unatuma tuma, na kama unatoa weka kwa madhabahu sadaka yako. Na usimame kwa miguu yako. Aha. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana kutetee. Ambia tu Bwana nisamee makosa. Ambia tu Bwana nisamee dhambi. Mwambie tu Bwana nimekuja kwako. Niguse tena, nitawale tena, nipiganie tena, niinue tena, nikubali tena. Sitabaki peke yangu. Usiniache peke yangu. Usiniache peke yangu. Usiniache peke yangu. Nisaidie Yesu. Yesu wewe niguse. Yesu nibariki. Yesu nisamehe. Yesu nifungue. Yesu nibadilishe. Yesu kaa na mimi. Mwambie tu kaa na mimi. Mwambie tu niguse. Mwambie tu nipiganie. Mwambie sitabaki peke yangu. Oh, katika hii mlima kuna mahali nimepanda kama mwanadamu, mahali pengine nashindwa. Baba umekuwa ukinisaidia na mimi sitaondoka kwako. Sitakuacha Rabi. Sitaacha, sitakaa peke yangu. Oh, sitaondoka kwa mikono yako, maana hapo kwa mikono yako ndipo kuna msaada, kwa mikono yako ndipo kuna neema, kwa mikono yako ndipo kuna kibali, kwa mikono yako ndipo kuna nguvu, kwa mikono yako ndipo kuna neema ya juu. Oh Rabi nitetee, Rabi nisaidie, nikapenye katika anga, nikaondolewe kwa mitego ya wanadamu, nikaondolewe kwa vifungo vya wanadamu, nikaondolewe kwa maagano yao, nikaondolewe kwa mateso yao. Oh, maana kwa mikono yako ndipo najua kuna usalama. Niguse tena, nipiganie tena, nitetee tena. Oh, usiniache chini. Oh, mtumishi wako, oh, nakuhitaji, nakutafuta, natamani ukaseme na mimi. Sema na moyo wangu, fungua maisha yangu, fungua roho yangu. Sitaaibika. Wanaotaka niaibike wafedheheshwe, waaibishwe, waharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema yako Baba, ninatangaza upenyo wako Baba, ninatangaza kufaulu tena, ninatangaza kuinuliwa tena. Oh Rabi, najua niko chini, unakwenda kunipandisha. Wakati wananitafuta ili wanitafune, ili waniharibu, wewe utanisaidia. Wakati wananitafuta ili wanihangaishe, wewe utanishika mkono. Natamani nikuone. Yesu nitetee, Yesu nipiganie, Yesu nitawale, Yesu nifungue. Oh, sitabaki nyuma, sitabaki wa kawaida. Najua nitashinda, nitashinda, nikaone mkono wako, nikapate kibali machoni pako, nikapate nguvu mbele zako. Oh, inawezekana mimi si wa kawaida, inawezekana mimi si wa kawaida. Niguse tena, nitawale tena. Ninakataa mitego, ninakataa kuaibishwa, ninakataa kufinyiliwa. Oh, mara kwa mara ninakuabudu, lakini kunainuka maroho za kuniaibisha mara kwa mara, ninakutukuza.
Lakini kuna inuka anga ya kutaka kunihangaisha. Rabi nisaidie, Rabi nisaidie, Rabi nitetee, Rabi niguse tena, Rabi nitawale tena, Rabi niinue tena, Rabi nisongeze tena, Rabi nipanulie mipaka tena, Rabi nipanulie mipaka tena chini, nipanulie mipaka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nione neema yako, nione uwezo wako. Oh, mwambie tu Bwana Yesu, mwambie tu Bwana Yesu, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa. Oh, inawezekana. Oh, hapo niliachwa na wanadamu, niliachwa na watu waliokuwa wananisaidia. Oh, ninaamini mkono wako utanitetea, ninaamini nitapata kibali machoni pako, ninaamini nitaweza kushinda, ninaamini nitaweza kufaulu, ninaamini nitaweza kupenya tena. Rabi, wewe ni msaada. Nikuse, nikuse Mtakatifu, nikuse tena, nipiganie tena, lako topaka tapayarao, nitetee, nitetee Mtakatifu, nitetee Rabi, nitetee Mungu wa majeshi, nitetee Mungu mwema, nitetee baba yangu, nitetee kwa mikono yao, nitetee kwa midomo yao. Ninaamini ninavuka, ninaomba kibali chako, ninaomba upendo wako, ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba neema yako, ninaomba uwezo wako, ninaomba tumaini lako. Oh Rabi nisaidie. Oh, inawezekana, inawezekana nikapenya, inawezekana nikavuka, inawezekana nifikie hatima, inawezekana niinuke tena, inawezekana nikapenya tena. Ninaomba kukubalika ya machoni pako, kwako inawezekana. Mtakatifu, ni wewe unaweza, wewe ni ukubwa, wewe ni mfalme. Niguse, gusa moyo wangu, gusa maisha yangu, gusa anga yangu, gusa nafsi yangu. Niguse tena, niguse tena, nibadilishe anga, nipatie kibali, nipate kibali machoni pako, nipate kibali mbele zako, nipate kibali miguuni pako, nipate kibali katika ukuu wako, nipate kibali. Ninaamini kupata kibali, ninaamini kuinuka na kuangaza, ninaamini kupenya tena, ninaamini kuvuka. Oh, sitabaki wa kawaida, sitabaki mtu wa chini, sitabaki aliyedhihakiwa, sitabaki aliyedharauliwa. Oh Mtakatifu, inapata upenyo, inapata upenyo, inapata upenyo, inapata kibali, inapata neema mpya, inapata uwezo mpya, inavuka, inavuka Mtakatifu, inavuka katika anga, inavuka. Nipatie roho kubwa. Oh, mwambie Bwana, ambia tu Bwana akupatie roho kubwa, roho ya kushinda, roho ya kushinda. Wakati mwingine ni ngumu, lakini akupatie roho ya kushinda. Wakati mwingine ni chongo, lakini akupatie roho ya kushinda. Wakati mwingine ni mazito, lakini akupatie roho ya kushinda. Ambia tu Bwana Yesu, nisaidie. Oh, hapo siwezangi. Oh, ukanisaidie ili nikaweze kuweza. Hapo kuna kani kuzito. Nisaidie nikaweze kufaulu. Oh, mtumishi wako sitabaki wa kawaida. Oh, siwezi kukuabudu nibaki wa kawaida, siwezi kuabudu mapepo yanishinde. Sitakubali wachawi wanishinde, waganga wanishinde, wanaoinuka kinyume na mimi, wanaona sitafaulu, sitakubali waweze kunishinda. Kila ambacho najua, nikiwa na wewe nitashinda, nikiwa na wewe nitafaulu, nikiwa na wewe nitapenya, nikiwa na wewe nitainuka, nikiwa na wewe nitavuka, nikiwa na wewe nitasonga, nikiwa na wewe nitafikia hatima. Ninajua hapo napita, oh ni pasito, oh ni pagumu, lakini napenya, Master, ninaamini kufaulu, ninaamini kwenda mbali, kwa mkono wako, kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa kibali chako, kwa ukuu wako, Mtakatifu, inawezekana. Oh, ninapenda, ninapenda. Maandiko imesema kitabu ambacho mtakatifu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 9, naweza kuwa nina nguvu kidogo, lakini nimetunza jina lako na kusikulia neno lako. Oh, Mtakatifu, utafanya walio wa sinagogi la shetani watakuja mbele yangu, nao wataanguka na watasaluti. Mtakatifu, najua hapo mahali hapo nimekuwa na kwama, nitapenya, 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 na wanaonisukuma watanitafuta, watanitafuta. Oh, watakuja Rabi, ninajua siku inafika, watakuja. Oh, mimi si wa kushindwa. Oh, hatutashindwa, hatushindwe, hatushindwe, oh, hatushindwe. Tunapenya katika anga, tunapata neema, katika anga tunapata uwezo, katika anga tunapata kibali, katika anga tunapata neema ya juu. Oh Rabi, hiyo neema ya juu, hiyo neema ya juu ito Rataya, Erapiela, Isakotola paramandra, Yakotola firmenda yako, Lakotokosela, Esonikola parade, Yakotola paramiselvino, wamecheka huduma, oh Rabi, ingilia kati, wamecheka kanisa hili, ingilia kati, wamecheka kazi yako, oh ingilia kati, wamesema haiwezekani, hata tukiomba, wamesema haiwezekani. Kuna wale wako katikati yetu, wako ndani yetu, wanaomba kinyume. Oh Rabi, kile wanafanyanga kitawakula wenyewe, kile wanapiga kitawavamia wenyewe. Tutapenya, utapenya wakiona, utainuka wakiona. Oh, hautakwama, hautakwama, hautakwama. Maisha yako hayatakwama, anga yako haitakwama. Oh, wewe hautakwama. Mungu anakusaidia, Mungu anakutetea, Mungu anakupigania, Mungu akutawale, Mungu akuinue. Oh, mtu wa Mungu, usinyamaze, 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 usinyamaze. Usinyamaze, tafuta utetezi, tafuta utetezi, tafuta utetezi. Oh, kuna Mungu anayekutetea. Oh, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa Rabi. Niko hapa nisaidie. Wakati mwingine ni nzito, lakini niko hapa. Ni chongo, lakini niko hapa. Oh, ni ngumu, lakini niko hapa. Oh Rabi, rakayata rapo shakalapaya rekanta la prende la pai esandakaya rapradia la vida esakataya rapiela diska rakotolo pamanta rekotoko shalapia raparados kalapara rekanto yokolopai irandia la vida esandika yapara kalivida esandakaya la koropa riato esanaka nakaya ndio. Oh, Mtakatifu, tusaidie kupenya tena, tusaidie kwanga, oh, tusaidie kwanga, oh, tusaidie kwanga. Tupe neema ya anga, tupe uwezo wa anga, tupe nguvu ya anga, tupe kibali cha anga. Oh, Roho wako asituache, Roho wako asitupite, Roho wako atuonekanie, oh, Roho wako akaguse anga zetu, Roho wako akatutetee, Roho wako akatufungulia anga. Hiyo mipaka waliweka, hiyo mipaka ya baraka zetu, hiyo mipaka ya kifedha, hiyo mipaka ya mafanikio, ninatangaza inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Hiyo mipaka inaachiliwa, hiyo mipaka inaachiliwa, inaachiliwa. Kule walifunga inaachiliwa, kule walikamata inaachiliwa. Natangaza inaachiliwa. Kile walikamata cha maisha yangu kinaachiliwa, kile walikamata cha huduma kinaachiliwa. Oh Rabi, hatutaaibika, hatutaaibika, hatuwezi aibika, hatuwezi kutafuta tuaibike, hatuwezi kuita tuaibike, hatuwezi kuita tubaki tumeshindwa. Oh Rabi, hatutakuita tubaki nyuma, hatukuite tulemewe, hatukuite tuanguke. Tetea moto, gusa roho ya moto, gusa maisha ya moto, gusa anga ya moto, gusa nafsi ya moto, okoa moto. Kwa hiyo moto, moto imewaka sana, moto imewaka sana, moto inachoma, moto inaharibu, moto inaua. Mtakatifu, okoa moto. Machanga yamezidi, makomo yamezidi, uzito umezidi, tetea moto, saidia.
Ya moto, oh, saidia moto leo, saidia moto. Oh, tunangojea tuone mkono wako. Tunangojea tupate kibali chako. Tunangojea kuona msaada wako. Tunangojea kuona neema yako. Tunangojea kuona nguvu zako. Tunangojea kuona roho wako. Tunangojea kuona upenyo wako. Oh, Mtakatifu, inawezekana, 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 inawezekana. Oh, Mtakatifu, inawezekana. Oh, tusaidie, tusaidie Rabi. Oh, saidia anga, saidia anga, oh, saidia anga. Kupenya kwa anga, ninajua wamesimama. Tunapiga na moto, tunawapiga na moto. Waliosimama ili kutuzuia, tunawapiga na moto. Waliosimama ili kutuvamia, wanapigwa na moto. Ninaona malaika wenye mafarasi, farasi ya moto, wako tayari kuvamia anga, wako tayari kuangusha, wako tayari kuwaweka chini. Tunaweka nguvu, tunaweka nguvu, tunaweka nguvu ya wao kuanguka, wanaotulemea, waliokalia eshabababa rapayalo ekatoparata riamanoko esanaela leferenia esakotoloparala riakotolovenga asunika esadia eparadia arise irakotayala irakotovina elapai elaveredia esanoka eseperedia eseperedia lakoyala. Inawezekana, tusaidie, utetee Rabi, utetee Mtakatifu, utetee Mungu wa majeshi, utetee, oh, maana hakuna kama wewe, usaidie hapo kwa anga, tusaidie kwa mikono ya wachawi, tusaidie kwa mikono ya waganga, tusaidie waliojifanya marafiki, kumbe walikuwa na nia ya kuweza kutumaliza. Oh, wakamatwe, oh, wakamatwe na nguvu, wakamatwe na nguvu, wakamatwe na nguvu, wakamatwe na nguvu. Oh, Mtakatifu, muonekano wetu itakuwa ni nguvu, muonekano wetu itakuwa ni neema, muonekano wetu inajaa kibali, muonekano wetu inajaa roho, muonekano wetu inajaa neema, muonekano wetu inajaa kibali, muonekano wetu unajaa nguvu, muonekano wetu unajaa upendo, muonekano wetu unajaa roho, muonekano wetu sio wa kawaida. Kile kilipangwa mata, siri zao tunakamata, mikutano yao tunakamata, mipango yao tunakamata, mishale yao tunakamata, mitego yao tunakamata, nguvu zao tunakamata, mipango yao tunakamata, maagano yao haina uwezo, wanakamatwa, wanafungiwa anga, wanapigwa katika anga, wanapigwa, wanapigwa, wakose mwangaza, wakose hiyo neema, wakose, wakose hicho kibali, wakose kile wanakipanga, kitawapiga wenyewe, kitawapiga wenyewe, kitawapiga wenyewe, kitawapiga wenyewe, kitawapiga wenyewe. Tunapenya, tunapenya, tunapenya katika anga, tunapenya katika anga, tunavuka katika anga, tunapata uwezo wa kwenda pale, hapo hatukupita, tunapita, hapo tulikuwa tumekwama, tunatoka, tunatoka. Oh, walidhani utakwama hapo, ni kutoka, unatoka. Rapai esapararia ekalavirmenga akoshakaria elaparanescofreria rakaya kotolopai riakotoloveramenda. Neema anaondoka, neema anaondoka, neema anaondoka, neema hatakwama, neema hatakwama, neema hatakwama, neema hatakwama. Oh, wanamtafuta ili kumweka chini. Oh, neema hatakwama. Oh, neema anasonga. Oh, neema hatakwama. Neema ako hapa kuinua watu. Neema ako hapo kuwapanua mipaka ya watu. Oh, neema ako hapo kuongoza watu. Hataondolewa. Oh, Rabi akayakoto ria paranisko la feredio asio la paraliekele ria kondo la pararia eshavina. Oh my master. Tangulia, achilia mkono wa neema, mkono wenye kibali, mkono wenye upendo, mkono wa utetezi. Tukatetewe, tukatetewe, tukatetewe na wewe Rabi, tukatetewe ona ukuu wako, tukatetewe na msaada wako, tukatetewe ona kibali chako, tukatetewe ona nguvu zako, tukatetewe na uwezo wako, tukatetewe na upako wako. Oh Rabi, inawezekana, Mtakatifu, oh inawezekana, Mungu mwenye Liakotoloseka, paradia la venosca, la coropandia, akotokosha, esadia, orabe, unastahili, oteteanga, utetee Rabi, kwa hiyo maombi, utusaidie, utusaidie, hatutaomba utoke bure, hatutakutafuta ili utoke bure, usikilizanga, utusaidie, tusaidie, tunapenya, tunapenya, tunapenya kwangu, tunavuka, tunavuka, tunapata kibali cha kupenya, tunapata kibali cha kuinuka tena, unapata kibali cha kuingia kwa hatima, oh Mtakatifu, unapata kibali, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Rabi, neema yako Rabi, oradio ekotopakata liako esapaya eraparadio esabina Esakotola Riakotola Vinda, Aseketola Via, Esakola Via Mantai, Lesanika, Lesadonoska, Lefaradia Laneska, Esakotola Vinda, Rapao, Eseperede, Esavina, Esapiaradaya, Ilakotola Vernesca, Lisaladiala, Ricatolapa, Hakoa, Ipakotola Paranda, Ratokotola Pio, Esavina Rakata, Liakotola Varamio, Esakatola Via, Esaparadio, Hakola Dio, Esafaino, Esaparadio la Para. We are the survivor. Oh, sisi washindi katikati ya hiyo mitego, sisi ni washindi katikati ya matamshi yao, sisi ni washindi, sisi sio masikini, sisi sio masikini Rabi, hautatuachilia. Oh, ni muda tu, ni muda tu kidogo, Mtakatifu. Tunakwenda kupenya, tunakwenda kuangaza, ni muda kidogo, tunaondolewa kwa hiyo milima, ni muda kidogo tunaondolewa. Oh, wakidhani tutazimika, oh, watapata moto haizimiki. Tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka. Wakidhani tutaanguka, watapata hatuangukange. Tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka, tunaendelea kuwaka. Wakidhani tunaisha, watapata hatuishi. Tunaendelea kuwaka. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana ikaweze kutufikia. Neema ya Bwana ikatusaidie, neema ya Bwana ikatuokoe, neema ya Bwana ikatupiganie, neema ya Bwana ikatutetee. Neema ya Bwana ikatusaidie, neema ya Bwana ikatufungue, oh, ikatufungue. Kuna mahali tunapenya, hatutazimika, hatutazimika. Roho wa Bwana tusaidie, Roho wa Bwana tuokoe, tuokoe, oh Rabi tuokoe, Mtakatifu tuokoe, Mungu wa majeshi, tuokoe, Mungu mwenye uwezo, tuokoe, Mungu mwenye kibali, tuokoe, Mungu mwenye nguvu zote, tuokoe, Mungu mwenye neema yote, tuokoe, Mungu mwenye uwezo wote, tuokoe, Mungu mwenye upendo wote, tuokoe, Mungu msaada wa karibu, tuokoe, oh mtuokoe. Wanafikiria hatuna Mungu. Oh Rabi uko na sisi, oh najua, uko na sisi, uko na sisi, uko na sisi. Ni muda unafika, kuaibika wataaibika, ni muda unafika, kuanguka wataanguka, watachanganyikiwa, watachanganyikiwa, kile wanatafuta kitawachanganya, kitawachanganya, utawachanganya, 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 utawachanganya. Watafikiria hatuna, kumbe umetupatia. Oh Rabi shapa lekata paradalaka lekolovina la mantaya esandikalavia esakolo paradia lekorovia masaida la kosha kalapai liakoto la veramendo la risa liakoto la shika la vaida liapeno stoferio. Oh my master, inakutafuta, inakuita Mtakatifu, inakuita Mungu wa majeshi, inakuita Mungu wa neema, inakuita Mungu mwenye kibali, inakuita Mungu wa baraka, inakuita Mungu wa uwezo. Inaamini inawezekana, oh tusaidie, inaamini inawezekana. Tupe neema ya kushinda, tupe uwezo wa kushinda, tupe nguvu ya kushinda. Oh Mtakatifu, tupe uwezo wa kushinda. Tukashinde, oh, tutashinda, tutashinda. Oh Mtakatifu, tunakwenda kushinda, tunakwenda kushinda, tunakwenda kushinda, tunakwenda kupita, tunakwenda kutokezea. Tetea moto, kosa moto, tetea moto, kosa moto, sikiliza moto. Oh Rabi, tusikie leo, sikia hiyo sauti leo, oh sikia moto leo, oh sikia moto leo, sikia moto leo. Moto amwite Bwana, oh moto asinyamaze, oh mwambie Bwana Yesu, oh niko hapa, niko hapa, nisikilize, nisikilize, Kwa hiyo mlima, nitetee kwa hiyo anga, nitetee leo, nitetee wajapoinuka, nitetee wajaponisema vibaya, nitetee wajaponipiga, nitetee. Tetea Rabi, oh Rabi, tetea, tetea anga sasa, tetea maisha yetu, tetea roho zetu. Inawezekana, oh tusaidie, inawezekana, oh tupiganie, inawezekana, oh gusa moto, inawezekana, gusa hiyo roho, gusa hiyo anga, oh tunapenya, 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 tunaingia kwa anga ya mafanikio, tunaingia kwa anga ya pesa, tunaingia kwa anga ya kuinuka, tunaingia roho ya kuinuka itutafute, roho ya kuinuka itutafute, roho ya kuendelea itutafute, roho ya kusonga itutafute, roho ya kupanuliwa mipaka itutafute, roho ya kuinuka tena itutafute, oh itutafute Rabi, itutafute ili tusaidike. Oh my master, tunatamani kusaidika kwa mikono yako, tunatamani kusaidika kwa kibali chako, tunatamani kusaidika kwa nguvu zako, tunatamani kusaidika kwa uwezo wako, tunatamani kusaidika kwa msaada wako. Ni kwako tu ndio kuna msaada, ni kwako tu ndio tunaingia. Oh, nyumba ya kwako ndio nyumba ya baraka, nyumba ya kwako ndio nyumba ya amani, nyumba ya kwako ndio nyumba ya kushinda, nyumba ya kwako ndipo kuna usalama, nyumba ya kwako ndipo kuna neema, nyumba ya kwako ndipo kuna uguso, nyumba ya kwako ndipo kuna kibali, nyumba ya kwako ndipo kuna kupumzika, nyumba ya kwako, oh Rabi, nyumba ya kwako, nyumba ya kwako, nyumba ya kwako ambaye haijajengwa na mikono ya mwanadamu. Oh my master, oh ndio nyumba ya raha, ndio nyumba ya amani, ndio nyumba ya amani, ndio nyumba ya baraka, ndio nyumba ya amani. Inakuita Rabi, inakuita Alfa na Omega. Nyumba ya kwako ndio kuna msaada, ndio kuna neema, ndio kuna neema, ndio kuna neema, ndio kuna neema, ndio kuna neema. Oh Mtakatifu, oh Rabi, oh Shama, oh Shama, oh Shama, oh Shama, oh Shama, tusikilize leo, tusaidie leo, tupiganie leo, tutetee leo, tufungulie anga leo, tufungulie anga, tufungulie anga, tufungulie anga, tufungulie anga, tufungulie anga. Oh Rabi, fungua, fungua anga, fungua anga sasa, fungua anga sasa, inawezekana, fungua anga sasa, inawezekana, fungua, fungua macho ya moto, fungua roho ya moto, fungua macho haya, fungua Mtakatifu, fungua madhabahu, iachilia neema, fungua madhabahu, iachilia kibali, fungua madhabahu, iachilia upenyo, fungua madhabahu, iachilia nguvu zako, fungua madhabahu, iachilia kushinda, fungua madhabahu, iachilia kupenya, fungua madhabahu, iachilia kufaulu, fungua madhabahu, iachilia mwangaza, fungua madhabahu, iachilia neema mpya, neema ya juu, uwezo wa juu, kibali cha juu, tunapenya katika anga, tunapata neema katika anga, tunavuka katika anga, tunapata kuona mkono wako katika anga. Roho Mtakatifu, tusaidie, tusaidie Rabi, tusaidie hapo, tusaidie, tusaidie, Mtakatifu tusaidie, inawezekana. Oh Mtakatifu, katika huduma ya neema, fungulisha watu, fungulisha wamama, fungua wazee, fungua vijana, inawezekana, wakafunguliwa. Oh, aibu haitakuwepo kwao, oh, aibu haitakuwepo katika nyumba hiyo, aibu haitakuwa kwa mikono yao, aibu haitakuwa kwa ndoa zao, oh, aibu haitakuwepo, aibu haitakuwepo. Inaomba neema, inaomba uwezo, inaomba kibali, inaomba kushinda. Orataya lipakotolapa isanikolavaira rikandoloria esepeinalia akotoloparalia ilakoia eseperaniakana rikandoloviria esavaina ilakotoloperia masita lekonostoperia liakolavaraminio asenaido eseperelia esanikolaviria Asoloria, Liakota la Varamantaya, Asetia la Isa Paradise, Isa Paradise, Akotoko Shakala Paradise, Hekola Paida, Ratondo Yokoloa, Riamasika la Varia, Riasetokota, Apashelaria, Esabina, Esa Paradiana, Riania Lavina, Esanika, Rapaya Dia, Esakotola Varamando, Akotosiela Paida, Riakotoseta, Rapa, Iravaida, Esanika, oh Mtakatifu, inaweza, Sasa, oh, inawezekana, oh, tukashinda, inawezekana, tukapenda, inawezekana, oh, tukainuka, inawezekana, oh, tusaidie, utetea Rabi, utetea moto, tetea maisha ya moto, tetea anga ya moto, tetea nyumba ya moto, tetea nafsi ya moto, tetea maana unaweza, tetea maana wewe ni mkubwa, tetea maana wewe ni Baba, tetea maana hakuna kama wewe, tetea Mtakatifu, tetea anga, tetea Rabi, tetea Mungu wa uwezo.
Unastahili Mtakatifu. Unastahili. Unastahili. Unastahili Mtakatifu. Tusaidie. Tutetee Rabi. Tuinue tena. Tubariki tena. Tukumbuke tena. Tusaidie tena Baba. Kwako inawezekana. Kwako inawezekana. Sisi sio wapita njia. Tuko na Baba. Sisi sio wapotevu. Tuko na Baba. Oh Mungu wa majeshi, unakwenda kutushika mkono. Mungu wa majeshi, unakwenda kutusaidia. Mungu wa majeshi, unakwenda kutawala anga zetu. Mungu wa majeshi, unakwenda kutuinua tena. Unakwenda kutubadilishia anga tena. Unakwenda kutuongoza tena. Oh, hapo tunashindwa, unakwenda kutushika mkono. Oh, hapo tunashinda. Oh, Mtakatifu El Shaddai, tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda. Oh, kwa neema yako tunashinda. Oh, kwa neema yako tunashinda. Oh, kwa uwezo wako. Oh, tunapata kibali cha kushinda. Oh, Roho wako tutetee. Roho wako tusaidie. Roho wako tupiganie. Roho wako atawale anga. Roho wako ainue anga. Roho wako apanue mipaka. Roho wako apanue mipaka. Roho wako apanue mipaka. Apanue mipaka. Apanue mipaka. Apanue mipaka Rabi. Apanue mipaka. Oh, kwa nyumba zetu. Apanue mipaka. Oh, kwa hizo ndoa. Apanue mipaka. Oh, kwa hizo biashara. Apanue mipaka. Oh, palipo na vita kuwe na utetezi, kuwe na utulivu. Oh, Mtakatifu, kuwe na utulivu. Oh, kuwe na kuinuka. Oh, kuwe na kuangaza. Oh, kuwe na kupenya. Oh, kuwe na kuendelea. Oh, kuwe na faraja. Oh, Mtakatifu, ninajua inawezekana. Oh, kwa mkono wako ninajua inawezekana. Oh, kwa kibali chako ninajua inawezekana. Oh, kwa neema yako ninajua inawezekana. Oh, kwa upendo wako ninajua inawezekana. Oh, kwa nguvu zako ninajua inawezekana. Oh, kwa msaada wako, oh Mtakatifu, oh, tunashinda yote. Tunashinda ya ulimwengu, tunashinda mitego yao, tunashinda midomo yao. Oh, wanaweza kuwa na usemi mkubwa wa kutuangusha, lakini neno lako moja linakwenda kutusaidia, linakwenda kutuokoa, linakwenda kututetea, linakwenda kutupigania, linakwenda kutushindania. Oh Rabi, tushindanie, tushindanie Rabi, tushindanie, tushindanie.
Wanangoja nianguke, lakini niko na wewe. Wanangoja niangamie, lakini niko na wewe. Wanangoja nife masikini, lakini niko na wewe. Wanangoja nikose vyote, lakini niko na wewe. Wanangoja nikwame njiani, lakini niko na wewe. Wanangoja nikose msaada, lakini niko na wewe. Nimebaki na wewe, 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 nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe. Wanangoja nimalizike, Baba niko na wewe. Wanangoja ni waombe ombe, lakini niko na wewe. Wanangoja nishindwe kwa safari, lakini niko na wewe. Wanangoja nihangaike, lakini niko na wewe. Wanangoja nikwame njiani, lakini niko na wewe. Wanangoja nife wanizike, lakini niko na wewe. Wanangoja nikose pesa, lakini niko na wewe. Wanangoja nifungiwe makao, lakini niko na wewe. E Baba nisaidie, najua niko na wewe. E Baba nishike mkono, najua niko na wewe. E tangulia mbele yangu, najua niko na wewe. Tangulia safari yangu, najua niko na wewe. Najua niko na wewe, najua niko na wewe. Wananiwinda mbele yangu Baba, najua niko na wewe. Wanasema nitamalizika, lakini niko na wewe. Najua niko na wewe, najua niko na wewe, najua niko na wewe, najua niko na wewe. Wananitafuta mitaroni, lakini niko na wewe. Wananitafuta barabarani, lakini niko na wewe. Nikiwa na wewe, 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 Baba, nikiwa na wewe, nikiwa na wewe, nikiwa na wewe, nitashinda. Oh, nitashinda Baba, nitashinda Baba, nitashinda Baba, nitashinda Baba yangu. Thank you, Father. Thank you, Adonai. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mungu wa neema. Hallelujah. We love you, Jesus. We bless your name. We glorify you, mighty God. We glorify you, Master. We believe in your grace. We believe in your power. We believe in you. We believe in your greatness. Your mercies endure forever. Oh, Rabbi, we love you. Rabbi, we praise you. We glorify you. We believe in We worship you. You are the Master. You are the Jesus. You are worthy. You are holy. You are holy, Rabbi. You are holy, Lord. You are holy, Father. We thank you. We thank you. We thank you, Master. We thank you, Jesus. We love you, Jesus. Thank you for your power. Thank you for your grace. Thank you for your anointing. Thank you because you are with us. Thank you for touching our lives. Thank you for touching our lives, Jesus. Thank you for creating a space in our lives. Hatuwezi baki kawaida. Akutegemeaye ni kama mlima Zayuni, hawezi akatingizika. Asante Mtakatifu, tumekuwa miguuni pako. Asante maana wewe ni mtetezi. Asante maana umegusa roho ya mtu. Kama una sadaka yako unaweza weka juu ya madhabahu. Ukiwa na sadaka yako ama dhabihu yako unaweza weka juu ya madhabahu sadaka yako. Umekuja kwa sadaka yako, unaweza ukampatia Bwana juu ya madhabahu. Kama unatuma basi weka kwa 0722 730 848. 0722 730 848. 0722 730 848. Mama Baraka, kuja utumalizie kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru na tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako na kibali chako Jehova. Umekuwa pamoja nasi Jehova kutokea tuanzie mpaka saa hii Bwana. Tumekuona, tumeona uso wako Jehova. Tunashukuru na tunasema ni asante. Baba yangu, asante Jehova. Asante Mungu wetu, Baba yetu. Umekubali Jehova Jire Bwana siku ya leo maombi yetu Bwana. Tunakushukuru na tunasema ni asante. Asante kwa maana unaweza. Asante kwa maana unatenda. Asante Jehova Jire Bwana. Tutokapo mahali hapa tuendapo nyumbani zetu Bwana, katutangulie, katuwezeshe. Najua Bwana hakuna jambo lililokushinda Bwana. Unaweza na unaweza yote. Na ni katika jina lako safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tumebarikiwe sana.